Hujambo mpenzi mtazamaji wa Domeco TV, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Zaidi ya Game. Hapa tunaangalia zaidi ya kile ambacho unakijua katika undani wa taarifa za kimichezo zaidi. Tunazo taarifa nyingi ambazo tumekuandalia siku ya leo, na chache kati ya nyingi ambazo tumekuandalia siku ya leo ni mwendelezo wa michuano ya Taifa Cup ambayo inaendelea pale viwanja vya Chinangali Park jijini Dodoma. Lakini pia tunazo taarifa kuhusiana na tetesi za usajili. Tumeshuhudia vilabu vya ligi kuu nchini Tanzania vikiweza kusajili baadhi ya wachezaji kwa ajili ya msimu mpya. Lakini vile vile tutakuja kuangazia kuhusiana na mwendelezo wa michuano ya CECAFA Kagame Cup ambayo inaendelea pale nchini Rwanda. Tunashuhudia kilabu kutoka Tanzania, tukizungumzia Simba, Singida Black Stars pamoja na Azam FC ikiwa vinaendelea pale nchini Rwanda. Lakini kimataifa tutakuja kukupasha zaidi. Mimi ni Patrick Isaya ndiye ambaye nitakuongoza hili jahazi mpaka pale tutakapotimu tamati. Nitakuwepo naye Halimu Hamisi, lakini bila kusahau nitakuwepo naye na Abi Gamba kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unapata ule uchambuzi yakinifu ili uweze kufahamu zaidi ya kile unachokijua. Tunapata matangazo mafupi kutoka kwa wadhamini wetu ambao wanatufanya tuweze kusikika humu ndani. Alafu tutakaporejea basi tutakuja kuanza na habari za michezo kitaifa.
Mhariri, mwongozo mpaswa kikomo ni kitambo sasa. Tazama muda nao watutupa mkono.
Kwa unyeti wake imenigharimu muda kiasi kuichapa, japo naendelea kuichapa ili ikae barabara.
Ala, kuichapa?
Hakika yuaichapa vyema, hata ile ya kwangu ya jana aliichapa yeye, hali iliyopelekea mchanganya picha kuzomewa moyo.
Swadakta kabisa, ijapokuwa chakata picha kilitaradadi, mwasilishaji alijipinda haswa kushabihiana nacho.
Hata nilivyopakia kwenye kikundi cha mtandao wa Niaje Uso Kitabu pamoja na Bomba Wewe, mapokeo na mapendo yalishamiri sana.
Asalale, basi nami sina budi kuchomeka hiki kinasa picha changu kwenye hili tundu la kisoma maandishi, japo kimedebweda, ngoja nivute kamba ili nikaze marinda.
La haula, enyi mabalobalo na walimbwende kutoka chuo cha uandishi na utangazaji Idodomia, mliopikwa mkakwiva katika uwanda wa habari, naona bado mwajimwayamwaya eh? Mwasahau kwamba wakati ni ukuta. Haya, ngoja kwanza nichukue kimwendo mwanga changu ili nikafanye matayarisho ya picha mnato katika chumba cha matangazo.
Kaa tayari, kaa tayari. Mchanganya picha.
Niko tayari.
Mtu akinasa picha.
Niko tayari.
Mwasilishaji.
Niko tayari.
Kaa tayari. Anza.
Katika pitapita zangu nimekutana na ng'ombe maskini akiwa amezaa mapacha. Wahenga hawajibu meseji.
Wahenga hawapokei simu zangu baada ya kusikia kuwa samaki mkavu leo amekunjika.
Wahenga hawaamini macho yao, kwani leo Haraka na Baraka wanatembea pamoja.
Aliye juu nimemfuata huko huko. Wahenga vichwa vinauma.
Paukwa pakawa, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Mahali ambapo vipaji vinalelewa, sanaa inajiuza. Kwetu sisi ubunifu ndiyo nguzo ya matokeo yote haya. Karibu Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Media for Development.
Naam, tumerejea sasa moja kwa moja tukaangazie michuano ya Taifa Cup inayoendelea viwanja vya Chinangali Park ambapo timu mbalimbali kutoka mikoa tofauti imejumuika pale viwanja vya Chinangali Park kwa ajili ya michezo ya mpira wa kikapu. Halimu Hamisi.
Naam.
Naam, uko poa?
Fresh kabisa.
Ya, bila shaka unashuhudia michuano ya Taifa Cup ambayo inaendelea viwanja vya Chinangali Park. Moja kwa moja tukaangazie. Licha ya michezo ambayo inachezwa pale ndani ya kiwanja, wananchi au wadau wa soka wenyewe wananufaika vipi moja kwa moja?
Yes, ni fursa tosha kwa sababu ukiangalia mashindano ya Taifa Cup kwa msimu uliopita yalifanyika kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kufanyika kwenye jiji la Dodoma ni fursa kubwa. Hata ukitazama timu ambazo zimeweza kuingia, unazitaja timu kama Dodoma, timu kutoka Dar es Salaam, timu kutoka ukanda Pwani pamoja na Singida. Kwa hiyo ni timu nyingi ambazo zimeingia kwenye haya mashindano, zote zinaonekana kuleta upinzani mkubwa hasa zinapokutana uwanjani.
Ya, zote timu zinaenda kuleta upinzani mkubwa hasa tu zinapokutana uwanjani. Bwana, jana nilitembelea viwanja vya Chinangali Park. Lakini moja ya vitu ambavyo vimeweza kunivutia zaidi ni wafanyabiashara wengi wanajumuika katika kufanya biashara, biashara mbalimbali zinaendelea. Kama tunavyojua bwana, viwanjani waga hakupoi.
Ndio.
Tunaweza kusema wafanyabiashara wanaenda kunufaika moja kwa moja kutokana na michuano hii.
Ndiyo, nadhani naweza nikasema katika michezo sasa katika mpira wa miguu au basketball huwa kuna faida nyingi sana ambazo wafanyabiashara huwa wanazipata. Ukiangalia kuna wauza nguo, kuna wauza maji, ni sehemu mojawapo ambao wanajipatia fursa na kujipatia kipato katika familia zao. Kwa hiyo nadhani michuano hii imekuja kuleta chachu katika biashara za watu.
Ya, sasa hayo ni nje ya kiwanja. Ya, ni kuhusiana na biashara ambazo zinaendelea pale na wananchi namna ambavyo wananufaika. Twende ndani ya kiwanja. Dar City ni mabingwa watetezi wa michuano hii. Je, tunawaona wakienda kutetea ubingwa huu ama vilabu vingine vipya vikienda kutetea hili taji?
Unaweza ukaangalia Dar City katika mashindano yaliyopita alikuwa ni bingwa na sasa hivi amekuwa ni bingwa mtetezi. Dar City ukiangalia ana wachezaji wazuri, sio tu kitaifa tu Tanzania, ana wachezaji kutoka nchi mbalimbali, Kongo, Rwanda, Burundi. Kwa hiyo nadhani Dar City ataenda kuleta chachu kubwa ya upambanaji katika mashindano haya. Ukiangalia pia game mbili zote ambazo zimepita Dar City ameweza kuibuka mshindi. Kwa hiyo nadhani vilabu vingine vijipange zaidi kuweza kupambana na timu hii ya Dar City.
Lakini vile vile Dar City msimu uliopita waliweza kushiriki michuano ya kimataifa ya ambapo waliweza kushiriki kwa ajili ya kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Lakini tunaweza tukasema hii inaweza ikawa sababu moja kwa moja ya Dar City kuweza kujichukulia ubingwa kwa sababu tayari wana uzoefu wa michuano hii, lakini vile vile wana wachezaji kutoka mpaka nje ya nchi ya Tanzania.
Yes, tukitazama Dar City wana uzoefu kwa sababu hata ukitazama kwenye mashindano ya AFCON ya Afrika wakiwa kwenye ukanda wa Salan Conference waliweza kufanya vizuri na kwenda kuiwakilisha Afrika Mashariki. Kwa hiyo na ukitazama kikosi ya Dar City na timu ambazo zipo kwenye haya mashindano unaweza ukaipa nafasi ya moja kwa moja kwamba Dar City inaenda kufanya vizuri, lakini na wapinzani ambao wameshiriki mwaka huu wanaonekana kuwa bora hasa uwanjani, kwa sababu timu ambazo tulikuwa hatuzijui kutoka Singida, kutoka Pwani hivi wameungana na wanaonyesha ubora mkubwa kwenye haya mashindano.
Yeah, hii ni kuhusiana na story ya Dar City ambapo michuano hiyo inaendelea pale viwanja vya Chinangali Park. Sasa Kasim Sadati, moja kati ya waandishi wetu kutoka hapa Domeco TV, aliweza kutembelea pale viwanja vya Chinangali Park na kuzungumza na baadhi ya wadau kutokana na hizo michuano hiyo ambayo inaendelea pale viwanjani, ni kwa namna gani wananchi wananufaika, lakini vile vile aliweza kuongea nao na mambo mengi mengi. Twende tukamsikilize, alafu tutarejea kwa ajili ya kuweza kuangalia taarifa zingine.
Naam, kutoka viunga vya Chinangali Park jijini Dodoma ambapo ligi ya basketball Taifa Cup ikiwa inaendelea hapa, na leo Domeco TV hatukuwa nyuma, tumepata nafasi ya kuweza kufika hapa nia na madhumuni kutaka kuzungumza na baadhi ya wachezaji, lakini pia baadhi ya watu ambao wameweza kuwasili hapa kushuhudia mashindano hayo husika.
Of course mchezo ulivyoanza mwanzo kidogo, kutokana na warm up tuliyofanya ilikuwa ndogo, kwa hiyo tukaanza tuko chini sana, lakini mpinzani wetu kidogo alikuwa yupo juu kwa sababu kwa alifanya warm up nzuri. Sasa sisi tulikuwa kidogo kwenye warm up ya mwanzo tulikuwa vizuri zaidi. Kwanza Taifa Cup ya sasa hivi imeweza kuwa ni Taifa Cup ya motisha ya morali ukikompea na miaka yote, kwa sababu sasa hivi hata ule mshindi wa kwanza, hata zawadi zinazogombaniwa zimeongezwa, ndio maana kwanza inatia hamasa kwa kila mchezaji kuonyesha kipaji chake na wengine kupata baadhi ya timu, kwani kuna baadhi ya wachezaji wametoka mikoani wanaweza kuonyesha kipaji chao na kupata timu nzuri kama timu za Dar City, ABC, JKT, timu zile ambazo kidogo ziko vizuri kwenye mashindano.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu kwa sababu sisi tuliingia kama wale walikuwa wametuzidi kimaumbo, unaona pia wale ni wazoefu katika mashindano haya, ni timu kubwa kiufupi. Kwa hiyo tuliingia kama tuliwaheshimu kwanza na tuliingia kutetea ushindi, japokuwa hii haikuwa hivyo, wameweza kupata ushindi. Namshukuru Mungu kwa tulicho tukipata. Ni kweli kaka, tunavyopambana hivi huwezi jua nani wa maskauti wapo wengi, huwezi jua utachaguliwa wapi, huwezi jua utafanya nini mpaka utafika huko, umeona. Kwa hiyo kama mimi ni mdogo, umeona, napambana huku, siwezi jua. Kwa hiyo namuomba Mungu anisaidie, inshallah mimi natafika kule. Ya, mpaka sasa hivi tumejitahidi, tumecheza game 5, tumepoteza game 3, tumeshinda game 2. Japokuwa hatujaweza kufuzu kwenda robo finali, lakini inshallah Mungu amesaidia, tumepata mechi 2. Sio mbaya, tutajitahidi mwakani na tutaendelea, tutapambana, tutaweza kupata ushindi na tutafuzu.
Taifa Cup ni zaidi ya game, ni maisha. Nikiripoti kutoka viunga vya Chinangali Park jijini Dodoma, mimi ni Kasim Sadat, Domeco TV.
Naam, Sasa huyo ni Kasim Sadate ambaye aliweza kutembelea viwanja vya Chinangali Park na kuzungumza na wadau ambapo wapo maeneo yale. Sasa tunaweza kusema licha ya michuano ya kombe la dunia kuisha, bado burudani zinaendelea. Huku CECAFA Kagame Cup inaendelea nchini Rwanda, lakini vile vile mpira wa kikapu unaendelea. Lakini moja kwa moja twende tukaangazia taarifa nyingine, na moja kwa moja ni tetesi za usajili. Tunafahamu hivi sasa dirisha dogo la usajili linaendelea, vilabu kutoka Tanzania vikiweza kusajili wachezaji mbalimbali, ambapo tumeshuhudia Geita Gold wakiweza kumtambulisha Obrey Chirwa kutoka Kagera Sugar. Moja kwa moja Obrey Chirwa anaweza akalizefu kukaa mitaa ya Geita Gold kutokana na uhitaji wao. Tumeshuhudia Obrey Chirwa mmoja kati ya wachezaji ambao wamekaa hapa katika ligi yetu ya Tanzania kwa muda mrefu kidogo. Unaweza kusema uzoefu utambeba na kwenda kuwavusha safari ya ahadi Geita Gold.
Kwanza ukitazama Obrey Chirwa ni mchezaji ambaye ni mzoefu kucheza soka la Bongo. Kwa hiyo kwenda kikosi kama cha Geita Gold watanufaika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukitazama ameanza kutambulishwa zaidi na Simba Sports Club, baadaye akajiunga na Young Africans. Pia amepita kwenye kikosi cha Azam na msimu jana alikuwa kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahama timu hadi timu. Hata ukitazama kwenye kikosi cha Kagera Sugar jinsi alivyokuwa anafanya, unaweza kusema ni kiongozi hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mchezaji kama huyo kuweza kupatikana kwenye kikosi cha Geita Gold moja kwa moja ni njia ambayo Geita Gold wanaenda kuifanya kuelekea kwenye msimu wa ligi kuu.
Ya, kuelekea kwenye msimu wa ligi kuu. Abi.
Naam.
Sasa timu inapanda katika ligi kuu, inasajili mchezaji kama Obrey Chirwa. Wengi wao wanasema kana kwamba tayari ni mzee. Ya, amekwisha kutumika katika vilabu vikongwe. Tunazungumzia Azam Football Club, lakini vile vile Young Africans, lakini vilabu vidogo ndivyo ambavyo vinaweza kumtumia. Unaweza kusema ni mzee hawezi kudeserve.
Hapana, kwa sababu cha kwanza utaangalia ufanisi wake. Obrey Chirwa ana ufanisi mkubwa na amecheza katika ligi hii ya Tanzania kwa muda mrefu, kwa hiyo ana uzoefu mkubwa sana katika ligi hii. Kwa hiyo nadhani Geita Gold imepanda daraja na imeamua kumchukua Obrey Chirwa kama kuwa mchezaji wao namba moja kwenye usajili ambaye ataenda kufanya makubwa katika timu ya Geita Gold. Kwa hiyo Obrey Chirwa sina mashaka naye kwa sababu ni mchezaji mzuri, amepita timu kubwa hapa Tanzania na pia ni mchezaji bora zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo Geita Gold wajivunie kuwa na Obrey Chirwa, ataenda kufanya makubwa katika ligi.